Kwa hivyo hili ujielewe ya kwamba wewe ni 144,000, lazima Sunday law itangazwe kwanza. Na kabla hiyo Sunday law itangazwe, kuna vitu zitafanyika ambazo tutaenda kuangalia hapa mbele, miongoni mwa walio hai. Kwa hivyo pia hii ni statement ambayo inatufundisha ya kwamba the living saints ama 144,000 hawajaonja mauti, maana quotation inasema wamechukuliwa, yani ni kama kuselect among the living. Mungu aliwachukua katika wanadamu walio hai. Kwa hivyo hawa hawajaonja mauti na hawatakufa.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu na wasalimu, hamjambo. Ni furaha yangu kuwa nanyi siku ya leo katika tena presentation nyingine. Nawakaribisha sana ili tuendelee kujifundisha neno la Mungu. Karibu sana team Warning Voice of Last Days. Mahali popote mlipo, nawakaribisha kwa ajili ya kuendelea na somo letu la The Living Saint ama 144. Tumekuwa na part 1 na tumekuwa na part 2. Leo tunaendelea na part 3, tuone mahali ambapo tutabakishia ama mahali ambapo tutaweza kusimamia. Ni fundisho ambalo linafaa lifahamike kwa Wakristo wengi na ni fundisho ambalo watu wengi wanafaa waweze kulielewa ili wasije wakajinasa ama wakaingia kwenye mtego wa shetani, maana tunaishi nyakati za mwisho. Maana sasa hivi ninapozungumza kuna kikundi ambacho kinajiita Davidians, yaani wao ndio wanajiita 144. Kwa hivyo tukikosa kuelewa maandiko na kuelewesha watu, wataingia kwa mitego wakifikiria wako mahali salama, kumbe wameingia kwa mtego wa shetani. Ndio naona ni vizuri tuweze kuelewa fundisho hili. Karibu sana mpenzi msikilizaji. Kwa hivyo kama hujaangalia first part ama part 1, basi hakikisha ya kwamba umeangalia, maana usije ukachanganyikiwa katikati ya somo ambalo tunalianza leo. Na tulizungumzia baadhi ya mambo mengi ambayo unafaa ufahamu kwanza, ikuwe kwa mawazo. Hauwezi ukaelewa part 2 kama hujaona part 1, na hauwezi ukaelewa part 3 kama hujaona part 2. Kwa hivyo ni vizuri kupitia hizo ili uweze kuhakikisha yale ambayo tunazungumza na yale ambayo tunasoma kwenye maandiko matakatifu. Sasa hawa 144 ni akina nani? Hawa 144 ni akina nani? Maana wanapatikana kwenye Biblia. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa kwanza, Biblia inasema hivi kwa utangulizi kabla tuanze somo letu. Biblia inasema, kisha nikaona natazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina la Baba yake imeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya vipiga vinanda wakipiga vinubi. Kwa hivyo hii ni kikosi ambacho kinajulikana kama 144,000. Wamesimama na mwanakondoo katika mlima Sayuni. Na pia sio hapo tu, pia tunawapata kwenye kitabu hicho hicho cha Ufunuo 15 mstari wake ni wa kwanza. Pia tutakuja tuendelee vizuri. Hatutoki hapo, hapo ndio tuna base mafundisho yetu ya leo. The Living Saint, who are they? Inasema hivi, Revelation 15 verse 1, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Nao wauimba wimbo mpya na wa mwana kondoo. Inasema nao wauimba wimbo mpya, nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema ni makuu ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi. Sasa huyo ni Yohana anaonyeshwa 144 wakiwa katika mlima Zayuni na mwana kondoo. Na pia Maandiko inasema ya kwamba 144 walimshinda mnyama na sanamu yake na jina la mnyama. Tunapoendelea na somo, hebu tuombe alafu tuendelee. Tuamini na tuombe. Wapenzi, tunaomba. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa nasi, tunashukuru kwa kutulinda na kutufikisha siku ya leo. Jina lako lipewe sifa, uhimidiwe, e Mtakatifu utupendaye. Tunasema utusamee makosa yetu, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tusaidie kuelewa neno lako na kuelewa matendo makuu yako ili tusije tukaangamia. Wakati tunaenda kwa somo hili la 144,000, Mfalme, tunaomba tuongoze, utupe ufahamu, Roho wako katamalaki, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi baada ya ombi tumeshagundua ya kwamba Yohana wa Patmo alionyeshwa kikundi cha 144,000 na tulielewa katika presentation ya pili na ya kwanza. Nafikiri kwa wale ambao wamesikiliza wamepiga hatua kubwa kuelewa ni wapi tunaelekea. Kwa hivyo ni vizuri uhakikishe ya kwamba umeangalia ili uelewe presentation hii ya third part, maana ni fundisho ambalo linafaa lieleweke na ni fundisho ambalo linahitaji tuwe makini sana, ili tusije tukaweka maneno yetu au tukajidanganya nafsi zetu. Sasa pia naye katika kitabu ya Roho ya Unabii, tunaposoma kitabu ambacho kinaitwa CET 58.2, 58.2, kuna kitu ambacho ningependa tuweze kuangalia hapo pia, maana pia naye Ellen White kama nabii wa Mungu alionyeshwa kikundi ya 144,000. Kando na Yohana wa Patmo kuonyeshwa, pia naye Ellen White alionyeshwa, na tunaelewa ya kwamba ujumbe wa Ellen White na kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni jumbe ambazo zinahusiana na kipindi kinachokaa kipindi cha mwisho. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ujumbe huo. Sasa CET 58.2 inasema, Ellen White anasema alionyeshwa the 144 were all sealed, perfect, united. On their forehead was written God, New Jerusalem and glorious stars contain Jesus' name. Sasa pia naye alionyeshwa kikundi hiki kikiwa kiko united, yani kiko na umoja ama kimeunganika, na wote walikuwa wako na seal katika vipaji vyao. Nakumbuka mpenzi msikilizaji, wakati Biblia inaposema kipaji ama wako na seal katika kipaji chao, haimaanishi ya kwamba ni maandishi utakuwa unaona hivi. Hapana, hapana, tunafaa tuelewe. Sasa katika kipaji cha hawa 144,000 palikuwa pameandikwa jina la Mungu na muji mtakatifu New Jerusalem. Forehead was written God's name and Jerusalem, na pia walikuwa na glorious stars, star ambaye pia imeandikwa jina la Kristo. Kwa hivyo glorious star ilikuwa imeandikwa jina la Kristo. Katika vipaji vya nyuso zao pameandikwa Mungu na Yerusalemu. Inamaanisha nini? Tunapoangalia maana ya forehead, tunaposoma kitabu cha Ufunuo ambayo inatuambia kwamba sita sita watatiwa vipaji vyao, watatiwa chapa katika vipaji vyao vya nyuso zao au katika mkono wao. Tulielewa ya kwamba ni nia watu wataaminishwa ili waabudu mnyama. Kwa hivyo naye hapa wakati maandiko yanasema ya kwamba 144 katika vipaji vya nyuso zao wako na jina la Mungu na jina la mji mtakatifu Yerusalemu, si ya kwamba ni jina ambalo limeandikwa ama physical name, hapana, bali ni katika nia, mawazo yao walimwelewa Mungu wa kweli wa pekee. Jambo lingine la pili, walitarajia ama walitamani nchi mpya ya Yerusalemu katika mawazo yao. Kwa hivyo hawa watu baada ya kumwelewa Mungu wao wa kweli wakamtumikia, pia walikuwa Wanatarajia ahadi, walitamani ahadi. Maana tulielewa katika first presentation ya kwamba wote ambao wataingia mbinguni lazima warithi ahadi za Ibrahimu. Kwa hivyo hawa pia, kwa sababu ni wana wa Ibrahimu wa imani, lazima warithi ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwahidia Ibrahimu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waibrania 11 aya yake ni ya 13. Na ukumbuke maandiko yamesema wametoka kwa yule mnyama na wameshinda jina lake na chapa yake na alama yake. Baada ya hayo wanapokea ahadi, nchi New Jerusalem. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Waibrania 11:13 Biblia inasema hawa watu wote, inasema hawa wote wakafa katika imani. Na tuliona ya kwamba wale wenye imani katika Wagalatia 3 aya yake ni ya 7 ni wana wa Ibrahimu. Kwa hivyo hawa wana wa Ibrahimu walikufa katika imani ya Ibrahimu. Na kumbuka Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu na akamwambia ya kwamba nitakubariki, nitakubariki nami nitakufanya kuwa taifa kuu. Kwa hivyo hawa wazao wa Ibrahimu kuna nchi ambayo lazima wairithi sawia na nchi ambayo wana wa Israeli walikuwa wairithi. Biblia, najua Mungu alitumia mambo ya asili kutufundisha mambo ya kiroho. Kwa hivyo Kanani inaweza kafananishwa na Yerusalemu mpya, maana walisema nchi hiyo ni nzuri sana, ambayo iko na asali na vitu vizuri sana, sawia na Yerusalemu ambayo tunaingojea. Kwa hivyo wazao wa Ibrahimu wa mwisho ambao wanaingia kumaliza kazi na kurithi ahadi za Ibrahimu, pia nao kwa mawazo yao lazima wawe wametarajia kupokea nchi mpya. Ndio naona katika kikundi hiki cha 144,000 baada ya kumjua Mungu wa kweli, pia ndani ya mawazo yao wanatarajia kupokea New Jerusalem. Ndio naona maandiko yanasema hawa wote wakafa katika imani wakiwa wajazipokea zile ahadi, bali wakiziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi ya kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangepata nafsi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, amewatengenezea mji. Penzi msikilizaji, maandiko yanatuambia ya kwamba hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakiziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hawa wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa hivyo kikundi hiki pia, wakati maandiko yanasema katika vipaji vya nyuso zao paliandikwa Jerusalem, na maanisha katika nia yao walitamani kuirithi nchi nzuri, maana wametoka katika dunia. Dunia walikuwa kama wasafiri. Nafaa tuelewe hivyo. Sasa baada ya mapigano, baada ya vita vikuu, basi watairithi, na lazima wao wamemwelewa Mungu ambaye atakuwa Mungu wao milele, na ambaye Mungu wao ambaye amewatengenezea New Jerusalem, hao ni 144,000. Kwa hivyo hakuna mwenye ataingia katika New Jerusalem asipomwelewa Mungu wa kweli, na hakuna mwenye ataingia New Jerusalem asipoitamani hiyo nchi ama hiyo Yerusalemu mpya. Ndio naona kwenye vipaji vya 144 pana jina la Mungu na Yerusalemu mpya. Ina maana ya kwamba walizingatia doktrini ya Mungu ambaye Mungu aliwapatia. Sasa kumbe, hili tuelewe 144 Ni watakuwa kina nani ama ni akina nani? Tunaangalia doctrine, maana tunapewa clue ya kwamba katika vipaji vya nyuso zao walikuwa na jina la Mungu na Yerusalemu. Hapo inamaanisha ya kwamba walisalia kwenye foundation ya kweli ambayo Mungu alianzisha. Manabii wote waliamini Mungu wa kweli na wote walikuwa wenyeji juu ya dunia. Tunajua ya kwamba wazao wa Ibrahimu pia nao walitamani nchi ya Kanaani. Pia wazao wa Ibrahimu wa imani kipindi cha mwisho lazima wangojee New Jerusalem katika mawazo yao na katika nia yao, na lazima waelewe maandiko. Foundation ndio naona katika kitabu cha 8T Testimonies Volume 8 297.1 297.1. Najua kuna watu wanajiita 144. Sisi ni 144 lakini wako na Mungu wa Babeli. Hampatikani hapo. 144 hawakui na Mungu wa kigeni wala wapatikani kwa mafundisho ya uongo ya Houteff. Hiyo ni uongo. Wanapatikana kwenye mafundisho ya kweli ya Biblia na mapioneers peke yao 144. Sasa usijiite 144 na wewe bado uko kwa Trinitarian God, Mungu wa nafsi tatu. Hapana. Tumesoma andiko imesema walikuwa wameandikwa katika vipaji vyao Mungu, walielewa Mungu wa kweli. Na hiyo ndio mafundisho yetu kama Waadventista wa kweli. Mungu wa kweli lazima tumwelewe, maana hivyo ndio mapayonia walifundisha. Angalia vile dada Ellen White anatuonya, anatuambia Testimonies Volume 8 297.1, Biblia quotation inasema, "Let no one seek to tear away the foundation of our faith." Anasema tusijaribu kuondoa misingi ambayo inajenga imani yetu, the foundation of our faith, ama misingi ambayo imejenga imani yetu. Quotation inaendelea kusema, The foundation that were laid at the beginning of our work by prayerful study of word and by revelation. Ellen White anasema ya kwamba msingi ambao uliweza kuwekwa mwanzo wa kazi yetu, yani wakati anapewa ujumbe Ellen White anasema wakati waliweka hiyo msingi, Mungu aliwawekea huo msingi kupitia maombi na kupitia ufunuo na kusoma neno la Mungu. Tena anasema, "Upon this foundation we have been building for the last 50 years." Anasema msingi huu ili uimarike, ili ujengeke, imechukua zaidi ya miaka 50. Alafu anatuonya, anatuambia, "Men may suppose that they have found a new way and that they can lay a stronger foundation than this." Umeona? Anasema kuna watu wanaweza fikiria ya kwamba wamepata msingi mpya kuliko msingi ambao tuliweka hapo zamani. Lakini Ellen White anasema, "But this is a great deception." Huu ni uongo mkubwa. Anasema, "Other foundation can no man lay than that which has been laid." Anasema hakuna msingi mwingine isipokuwa ambao umejengwa kwa muda wa miaka ama zaidi ya miaka 50. Kwa hivyo leo kuna watu wanajiita 144 lakini wako kwenye msingi mwingine, wanaamini vitabu za Houteff na wanajiita 144. Sasa utapatikanaje miongoni mwa 144 ama utajiitaje 144 na unaamini maandiko mengine kando na roho ya unabii? Kwa hivyo hapa hawa Davidians wanatuchezea akili, wanajiita 144 na wameamini maandiko mengine, wameenda kwa msingi mwingine. Sasa Davidian walitoka kwa msingi wa Ellen White, walitoka kwa msingi wakaingia kwa msingi mwingine wa David Houteff, maana wanaamini unabii wake. Wamekosa kuamini unabii wa Ellen White. Ellen White anasema hakuna msingi mwingine, wao wanasema kuna msingi mwingine. Tuamini nani? Nyinyi mmepotea Davidians.
And you are, na nyinyi you are not the 144,000. Hiyo nawaambia na mapema, mmepotea my friend. Na Ellen White anatuonya, anatuambia hakuna msingi mwingine. Sasa nyinyi mmeingia kwa msingi wa Houghton. Na pia Ellen White anatuonya kwenye kitabu cha LDE. Yaani Ellen White anasema tusitoke kwenye misingi yake ambaye alijenga kwa muda wa miaka 50. Na kuna watu hawasikii, wametoka na bado wanataka wakuwe kwa hesabu ya 100, ya 144,000. Hiyo ni ndoto ya mchana. Hamuwezi mkapatikana hapo. Hamuwezi. LDE 44.2. LDE Last Day Events 44.2. Angalia pia vile Ellen White anasema. Anasema men may get up scheme after scheme and the enemy will seek to seduce souls. Ellen White ametuonya. Anatuambia katika kitabu cha LDE. Angalia. Watu wanatutisha tisha hapa, wanatuambia sisi ndio 140. Wewe. Na tutajua ili fundisho vizuri, usitishe tishe watu. Maandiko yanasema kwenye LDE Last Day Event 44.2, nasema men may get up scheme after scheme and the enemy will seek to seduce souls. Roho ya unabii nasema wanadamu wanaweza kuwa na mpango baada ya mpango, yaani wanakuwa na mpango ama nia nyingine tofauti na ile yenye ilishawekwa na Ellen White, na hapo ndio shetani ataingilia kuwadanganya, atawatoa katika kweli. Will seek to seduce souls from the truth. Wakati mnadai ya kwamba nyinyi sasa mumepata Houghton, muko kwenye ukweli sasa, kumbe ni mpango mwingine ambao si wa kweli, na hapo ndio shetani anaingilia kuwaondoa kwenye kweli. Alafu inaendelea nasema, but all who believe that the Lord has spoken through Sister White, wote ambao wataamini ya kwamba Mungu amezungumza kupitia nabii Ellen wake, Sister Ellen White, anasema and has given her a message will be safe. Kwa hivyo wakati tumeamini Ellen White na ujumbe ambao ameutoa kwenye maandiko zake, kwenye vitabu zake, tuko safe. Lakini wengine wanatuambia hapana, ili tukue safe lazima tuamini Houghton. How comes? Tuamini nani? Tuamini nani? Roho ya unabii nasema tukiwa tumeamini roho ya unabii kupitia Ellen White tuko safe. Which means hatuhitaji ujumbe mwingine kando na ya roho ya unabii. Maana tukitoka hapo tayari ametuambia ya kwamba tutakuwa tumeingia katika uongo. Na tena anasema tutakuwa tumedanganyika na shetani atachukua nafasi ya kutuondoa katika kwenye kweli. Tena anasema but all who believe that the Lord has spoken through Sister White and has given her a message will be saved from the many delusion that will come in the last days. Tena anasema ya kwamba tukiamini ujumbe wake tutakuwa safe na tutakuwa tumeepukana na uongo ambao utakuja kipindi cha mwisho. Delusion, uongo ambao utakuja kipindi cha mwisho. Sasa leo kuna mtu anataka kutuconfuse tuamini Houghton, wakati roho ya unabii nasema hapana, yule atakuja baada yangu ni uongo. Kwanza kuna sehemu inasema ya kwamba it is a omega. Ukisoma kitabu cha 1SM inatuambia vizuri Alpha ilikuja kipindi cha Ellen White akiwa hai mwenyewe, na Ellen White mwenyewe anatuambia ile itafata baada ya Alpha, it is omega. Ellen White asemi ya kwamba yenye inafuata nyuma yangu ni ukweli tuamini, anasema hapana, it is a mega apostasy. Hiyo ndio kitu kinafanya mimi siwezi nikaamini Houghton hata kwa dawa. Siwezi. Maana roho nabii nasema tukiamini ujumbe ambao Mungu alimpatia Ellen White tuko safe. Which means I'm safe. Kwa hivyo nafaa nisikilize jinsi roho ya nabii inavyosema na jinsi inavyotuelekeza katika maandiko. Kwa hivyo hawa wamedanganyika na Houghton na akawapambanya akawaambia nyinyi ndio 144. Kwa hivyo wanakaa wakiwa wakidhani ya kwamba wako salama, kumbe watakuja kulia siku ya mwisho. Sasa Ellen White anasema tuamini ujumbe ambao Mungu amempatia, the foundation ambaye ameijenga, ama ameiweka for more than 50 years. Lakini leo kuna watu wanatuambia hapana, lazima tuongeze Houghton, lazima tuongeze Houghton hapa ndio ujumbe kamilike. How? Roho ya unabii nasema tunafaa tukae macho na tuzingatie ujumbe wake. Haisemi ya kwamba tuamini Shepherd Rod. Lakini kuna watu leo utapata nje wanasema, unajua kitabu ya Mungu hii pia ni kama roho ya unabii. Shepherd wewe. Nyie endeleeni kuamini, tutaona mwisho wake, tutaona. Mimi nasimama na roho ya unabii na kama vile ilivyo na Biblia peke yake. Na sitoki hapo. Maana roho ya unabii inatuambia ya kwamba lazima tuamini ujumbe ambao Mungu amempatia dada Ellen White. Sasa hawa Davidian wamedanganyika na wana habari, na mimi nawafananisha na Waislamu, maana Waislamu wanaamini mtume wao Muhammadi, lakini ili wapate Wakristo ama baadhi ya Wakristo lazima waende na jina la Yesu, waseme ya kwamba tunamwamini Yesu kama mtume, na sisi Wakristo pia tunamwamini Yesu kama mtume na zaidi ya mtume. Sasa hawa wakija na njia ya kutumia ya kwamba wanamwamini Kristo kama mtume, watapata nafasi ya kuwanyakua wengi. Lakini ingia ndani ya Uislamu one, utapata hata wamwamini Kristo. Maana Qur'ani yenyewe inasema Yesu si chochote, Isa bin Mariam si chochote. Wamemdhalilisha. Lakini huku nje wanadanganya watu na muamini. Ingia ndani ndio utaona. Waislamu wameambiwa waamini mtume wao kuliko baba zao na mama yao. Sasa utasemaje wanamwamini Kristo? Lakini wanatumia hiyo kigezo kuwadanganya watu ili watu waingie. Same same ambaye same same jinsi navyo Davidian wanavyofanya. Wamefanya kitu same same na Waislamu. Wanakuja wanakudanganya, wanakuambia sisi tunaamini roho ya unabii. Lakini ingia ndani uone. Utaona wako na vitabu ya Otiv na vitabu zingine ambazo hazitambulikani na roho ya unabii. Kwa hivyo wanatumia Ellen White kama kigezo cha kuwanasa Waadventista wawaingize kwa mtego ama kwa kikundi ambacho kilianzishwa na David Houghton. Wanawatoa kwa msingi ya kweli, wanawapeleka kwa msingi ya Houghton. Hatari kubwa hiyo. Kwa hivyo lazima watu wakuwe macho. Usidanganyike mpendwa, usiingie huko. Lazima tubaki kwa Biblia na roho ya unabii peke yake. Ujumbe ambao unapatikana kwenye kitabu cha roho ya unabii ndiye nafaa tuongoze. Na ndio naona tunaangalia hili somo la 144 kupitia Biblia na roho ya unabii. Mtu mwingine atakuja ati waache tusome sijui track number, sijui tusome ya nini na itambulikani. Huo ni msingi mwingine wa kudanganya watu. Hebu tusome kitabu cha Biblia, topic yetu 144, who are they? 144, who are they? Sasa wacha tusome Biblia tuambie sasa hivi. Tuanze kufunua hii siri, ni akina nani hao 144. Wacha Biblia ifunue, sio wewe kusema mimi ni 144. Hapana. Wadanganya watu nini? Kwanza wacha tusome sasa Ufunuo ndani ya Biblia, tuambie hawa ni akina nani. Tupate hinti ya kwanza, tuende katika hinti ya pili. Tutakuwa tumefunua hii jambo. Tutakuwa tumeelewa hii somo, hii siri. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa pili. Wacha tuanzie ya pili, maana tulikuwa tumesoma mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele za kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na mbele ya wazee. Wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000. Kwa hivyo tumefika mbinguni. Kwa hivyo wimbo mpya, wale ambao watakaoimba sio watu wote watakaoimba, ama watu wote ambao wataenda mbinguni wataimba ati watajumuika waimbe. Hapana. Kuna Wakristo leo pia nao wanasema ya kwamba tutaimba wimbo mpya. Hapana, hiyo sio wimbo wenu, sio nyote mtaimba, ni baadhi yenu, wale ambao watamshinda mnyama.
na sanamu yake, 144,000. Hao ndio wimbo wao, huo wimbo huo mpya ndio wimbo wao. Biblia inasema hao ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake. Hawa 144 hawakutiwa unajisi na wanawake, na mwanamke anasimamia kanisa, kwa hivyo hawakujichanganya na makanisa ya dunia. Lakini tunapoangalia wale ambao wanasema wao ni 144 Davidian, wao tayari wamejichanganya na fundisho la Trinity la kanisa ya Kirumi. Sasa nyinyi mnapatikana aje hapa? Hampatikani my friend, maana hawa wajichanganya na mafundisho ya Babeli. Tena Biblia inasema kwa maana hawa ni bikira, hawa ndio wafuatao mwanakondoo kila endako. Hawa wameinuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na mwanakondoo, na katika vinywa vyao hakukuonekana uongo, maana hawana mawaa. 144,000. Kwa hivyo 144,000 ili upatikane hapo, lazima uelewe fundisho la kweli la Mungu, ili usijichanganye na Jezebel ama watoto wa Jezebel, wanawake. Kwa hivyo hawa ni peculiar. Hawa ni watu ambao uongo haukuonekana kwenye vinywa vyao. Hiyo ni namba moja na four kwa akili kuwagundua 144,000. Kwa hivyo mtu akijiita yeye ni 144, lazima tuangalie doktrini yake kwanza. Kama doktrini yake itapatikana wamechanganyika ama imechanganyikana na ya Babeli, basi huyo hawezi kuwa 144,000. Kama ameamini Mungu wa Babeli, huyo mnamuondoa kwa 144,000. Na tutajua saa hii. Hiyo ni kitu ya kwanza tunafaa tuweze kuelewa. Na Ellen White anahakikisha vile Biblia imesema ndivyo pia roho ya unabii itasema. Angalia vile anasema kwenye kitabu cha Maranatha, M A R, Maranatha 328.2, tutasoma .2, .3 na .4. Tunasoma Maranatha 328.2 na .3 na .4. Angalia Ellen White anasema, upon the crystal sea before the throne, the sea of glass as it were mingled with fire, so resplendent is it with the glory of God, are gathered the company that have gotten the victory over the beast and over the number of his name. Ellen White anasema akaona katika bahari ya kioo kikosi ambacho ni kampuni ndogo ya watu wamesimama juu ya hiyo glass ama inaitwa crystal sea before the throne of God. Anasema the sea of glass as it were mingled with fire. Bibi quotation inaendelea kusema, na watu hao ambao wamesimama pale, anasema the company that have gotten the victory over the beast, ni kikundi ambacho kimeshinda mnyama. Kwa hivyo 144,000 lazima wamshinde mnyama. Oh, lazima wamshinde nani? Mnyama. Saa hii tumeshinda mnyama? Bado. Kwa hivyo saa hii huwezi ukasema ya kwamba we ni 144,000. Huwezi ukasema mimi ni mmoja wao. Hapana, ni makosa. Wacha Sunday iwekwe, ndio tutajua sasa nani ndio 144,000. Ndio naona roho nabii nasema strive to be among 144. Kwa hivyo ile ni watu anasema tung'ang'ane kuwa miongoni mwao ama tuwe mmoja wao. Anasema tung'ang'ane. Kwa hivyo hata roho ya unabii Ellen White hajasema ya kwamba ni kikosi fulani, lakini leo kuna kikosi kinasema ni sisi. Hatari kubwa hiyo. Sasa hapa Ellen White anasema aliona kikosi ambacho kimeshinda mnyama, nambari yake na sanamu yake. Na anaendelea kusema, anasema how with the lap upon Mount Zion, having the harps of God, they stand the 144 that were redeemed from among men. Kwa hivyo walikuwa wameokolewa kutoka wanadamu, kutoka ndani ya wanadamu. Na anasema ni 144. Anasema and there is here as the sound of many waters, akasikia sauti kama sauti ya maji mengi, And a sound of a great thunder, kasikia sauti kama ya radi kuu. The voice of harps, harping with their harps, and they sing a new song before the throne. Wakauimba wimbo mpya mbele ya kiti cha Mungu. A song which no man can learn save the 144,000. Nasema waliimba wimbo mpya na hakuna mtu aliyeweza kujifundisha wimbo huo isipokuwa hiyo kikundi ambacho kimepata ushindi kutoka kwa wimbo, kutoka kwa mnyama. Hao ndio waliimba hiyo wimbo. Na quotation inaendelea nasema, it is the song of Moses and Lamb. Ni wimbo wa Moses na wimbo wa mwana kondoo. Anaendelea kusema, no one but the 144 can learn the song, for it is the song of their experience. Kwa hivyo 144 lazima wapitie experience fulani kipindi cha Sunday Law wakati inasimamishwa. Inaendelea kusema, an experience such has no other company have ever had. Na anasema experience ambayo hao watapitia hakuna kikundi kingine kimewahi pitia experience kama hiyo, hakuna. Kwa hivyo hili ujiite 144, lazima upitie experience ambayo hakuna mmoja hata duniani ama kikosi fulani kimewahi kupitia. Sasa hiyo watu wamekaa wameunganika na Babeli, wanasema sisi ni 144. Wacha uongo. Na jambo lingine la pili, tunapoendelea na hii quotation inatuambia kitu fulani, nasema these are they which follow the Lamb wherever he goes. Wherever he goes. These have been translated from the earth. Wamekombolewa kutoka duniani. From among the living. Wamechukuliwa kutoka miongoni mwa walio hai. Kwa hivyo pia hii ni statement ambayo inatufundisha ya kwamba the living saints ama 144,000 hawajaonja mauti, maana quotation inasema wamechukuliwa, yani ni kama kuselect among the living. Mungu aliwachukua katika wanadamu walio hai. Kwa hivyo hawa hawajaonja mauti na hawatakufa. Kwa hivyo hili ujielewe ya kwamba wewe ni 144,000, lazima Sunday Law itangaze kwanza. Na kabla hiyo Sunday Law itangaze, kuna vitu zitafanyika ambazo tutaenda kuangalia hapa mbele. Sasa 144,000 kuwaelewa, tunaanza kuwaelewa wakati Sunday Law imetangazwa, maana hao vita ambazo ni za mnyama, wakati mnyama atakuwa amepona kidonda chake vizuri. Sasa wale ambao watapigana na yeye sio Wakristo wote, na hapo ndio tunakuja sasa. Roho ya nabii nasema hawa wamechaguliwa katika wanadamu tena walio hai, na maanisha hawakukufa tena. Anasema are counted as the first fruit, tena wanahesabiwa kama mazalimbuko ama matunda ya kwanza katika Mungu. Tena anasema are they which come out of great tribulation. Tena anasema wametoka katika dhiki kuu, dhiki kuu. Dhiki haijaanza, wao wanajiita 144. Wacha tuone dhiki ifike ndio tuone kama kweli wewe ni 144. Tuache goja. Sasa hivi usijipige kifua, mimi najua mimi ndio a a. The Roho ya nabii nasema strive to be among them. Kwa hivyo sasa hii ni kujiandaa, kuangalia doctrine yako ni gani. Maana 144 ili upatikane pale haufai kuwa umemikisiwa ama umejichanganya na wanawake makanisa ya duniani. Kwa hivyo sasa hii ni kujiprepare. Unaangalia kama kuna fundisho la dunia la wanawake wa dunia, unaachana naye. Kama kuna kitu ambacho kimpendezi Mungu, unaachana naye. Na tunaenda hapo, tutaangalia. Inasema wametoka katika dhiki kuu, such as never was since there was a nation. Nasema wametoka katika dhiki kuu, dhiki ambayo haijawahi kuweko tangu kuumbwa kwa dunia. They have endured the anguish of the time of Jacob's trouble. Wameweza kustahimili mateso kama kipindi cha Jacob's trouble. Na tena inasema angalia, they have stand without an intercessor through the final outpouring of God's judgment. But they have delivered, for they washed their robe and made them white in the blood of the Lamb. Tena nasema 144 watasimama pasipo intercessor ama comforter. Inamaanisha ya kwamba 144 wakati wanasimama ama wakati wanaanza kazi, kuna kipindi watasimama bila Kristo. Inamaanisha ya kwamba Kristo atakuwa ametoka ndani ya hekalu. Itakuwa ni siku ya hatari, itakuwa ni siku ya shida, shida ambayo Roho ya Nabii inasema shida ambayo haijawahi kutokea, na inafananishwa na Jacob's trouble, time of Jacob's trouble. Sasa hii kuna watu wanajipiga kifua, mimi ni 144. Si tungojee hiyo taabu ya Jacob ndio tuone. Tungojee my friend. Ona, fikiria Ellen White kusema strive to be among ilikuwa ni mchezo, sio kitu ya mchezo. Oh, tena inasema wamesimama bila Kristo, inamaanisha Kristo atakuwa ametoka ndani ya hekalu. They have stood without intercessor through the final outpouring of God's judgment, but they have been delivered. For they washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Tena inaendelea inasema, sikiliza, in their mouths was found no guile, for they are without fault before God. Tena katika vinywa vyao hapakuonekana na waa, walionekana mbele za Mungu ni watakatifu. Au 144, the qualification of 144,000. Lazima ukuwe mtakatifu, lazima usimame bila Kristo. Saa hii unajua Kristo anatuombea. Kristo is praying for us katika in the most holy place, anatuombea na aliingia 1844. Hakuna mwenye anapinga hilo. Lakini 144 watasimama bila Kristo, atakuwa ameondoka ndani ya hekalu, which means 144,000 hawa ni watu ambao hawataonja mauti, na pia ni watu ambao wanapatikana kwenye kizazi chetu kipindi cha mwisho, maana they are wanaitwa living saint, na Roho Nabii nasema wamechaguliwa katika wanadamu walio hai, among the living wamekuwa selected, na kazi yao rasmi Mungu anawachagua kuwakilisha imani ya kweli duniani na kupigana na mnyama, na pia wamegarantiwa ushindi na watasimama bila Kristo kuwaombea. They will stand without intercessor. Kwa hivyo tungojee, tungojee my friend. Sasa kama ni hivyo, inamaanisha ya kwamba sifai kujiita 144. Sifai. Sifai kabisa. Sifai. Maana Mungu ndiye anachagua. Lakini wakati mimi najiita 144 nitakuwa nimejichagua. Lakini Mungu anajua kesho yangu. Kwa hivyo lazima mimi ning'ang'ane kusoma maandiko na kukua sawa mbele za Mungu ili Mungu anichague, lakini sio mimi nijichague. Lakini leo kuna watu wamejichagua. Hiyo ni makosa makubwa na ni udanganyifu mkubwa. Tuendelee na presentation yetu. Wapenzi, hii ni third part ya The Living Saint 144,000. Who are they? Lazima tuelewe ukweli na tuelewe ukweli wote ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Tena inasema ya kwamba ukiendelea na hiyo quotation chini yake inaendelea kusema hawa 144 watastahimili mapigo saba, wataona majanga makubwa duniani, lakini watastahimili. Inasema ya kwamba they have seen the earth wasted with famine and pestilence, the sun having power to scorch men with a great heat. Wataona jua ikiwachoma watu, na tunajua jua wakati litasongeshwa, hilo ni pigo la ngapi? Linapatikana katika mapigo saba ya Mungu. Kwa hivyo hawa watastahimili hiyo kipindi, watastahimili. Endured suffering hunger and thirst, but they shall hunger no more, neither thirst, neither thirst. Lakini hawa hawatakuwa na kiu wala jua litawachoma.
Maana Mungu atakuwa kivuli yao na Mungu atawapa maji, hawatakuwa na nini? Na kiu, hapana. Which means hatuwezi kabisa kujua ni nani atakuwa miongoni mwa 144. Hatuwezi tukajua. Maana tunapoongelea kuhusu 144 tunaongelea watu ambao watasimama kumenyana na shetani kabisa, kumenyana na mnyama, na pia watasimama kwa ajili ya kutetea kweli kipindi ambacho watu watakuwa na mwabudu mnyama na wamekubali the mark of the beast and image. Wao watakataa. Wao watakataa. Our great test is the image of the beast, ambayo ni miunganiko. Sisi saa hii tunang'ang'ana na miunganiko. Tusiunganike huko, maana tukiunganika tutapotea. Tusiunganike huko, ndio unaona tunajiita remnant. Hiyo ndio great test yetu. Baada ya hapo kuepukana na image of the beast na miunganiko ya madhehebu. Sasa baada ya hapo tunasimama kwenye kweli, na tukisimama katika kwenye kweli, hapo ndani ndio Mungu anachagua 144,000 ambao watakamilisha kazi ambayo tumekuwa tukihubiri, ama ujumbe umekuwa ukihubiri kutoka 1842 kuendelea mpaka kipindi cha mwisho. Hao ndio watamaliza ujumbe, which means ya kwamba 144 wenyewe hawezi wakajielewa saa hii. Ndio unaona saa hii siwezi nikasema mimi ni 144, hapana. Lakini wataanza kujielewa wakati Sunday Law imetangazwa. Maana kuna matukio muhimu lazima tuangalie wakati Sunday Law itatangazwa. Hapo ndio wataanza kujielewa, kumbe sisi ni 144. Maana hakuna mwenye atasimama mbele ya mnyama wakati amepona, jeraha lake limepona kikamilifu, asipokuwa amekamilika mbele za Mungu na asipokuwa miongoni mwa 144, hakuna mwenye atasimama. 144 peke yao ndio watasimama, maana wametayarishwa kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli, kusimama na hiyo kweli na kuaibisha mnyama. Angalia mpenzi, mimi nasema na nathibitisha, 144 wataanza kujielewa wakati Sunday Law imetangazwa, lakini saa hii hauwezi ukajielewa kama wewe utakuwa mmoja wao ama hutakuwa, maana kuna event itatokea kabla ya Sunday Law kutokea. Angalia kitabu kinaitwa LDE 255.3. Angalia, baada ya watu wakamilifu ambao hawakuungana na wanawake wa dunia, maana lazima wakuwe remnant, watu wa kipekee ambao wataungana na mafundisho ya dunia. Wakishajitenga kama vile roho ya unabii nasema, waliacha makanisa yao walioyapenda wakawa kitu kimoja. Wanapokuwa kwenye hiyo safari wakielekea kipindi cha Sunday Law, Mungu bado atachagua watu ambao watasimama wakati vita hivyo zitaanza za Sunday Law. Sasa hawa watu baadhi yao, hawa remnant ambao wametoka katika makanisa zilizoasi na nominal Adventist, sio wote watapigana vita ya Sunday Law. Angalia, Mungu atapumzisha wengi. Mungu atapumzisha wengi. Atapumzisha wengi. Angalia LDE 255.3. Spirit ya unabii nasema hivi, roho ya unabii nasema hivi. Angalia. The Lord has often instructed me that many little ones are to be laid away before the time of trouble. Roho ya unabii nasema Ellen White alionyeshwa ya kwamba watoto wadogo watapumzishwa kabla ya taabu kuanza. Na anaendelea anasema, we shall see our children again. We shall meet them and know them in the heavenly courts. Hiyo ni LDE 255.3. The Lord has often instructed me that many little ones are to be laid away before the time of trouble. We shall see our children again. We shall meet them in the new. We shall meet them and know them in the heavenly courts. Kwa hivyo before Sunday Law itangazwe, Watoto tutazika wengi, my friend, tutawazika wengi. Kwa hivyo leo kuna mtu anapiga mahesabu, watoto wangu nitaenda nao haje, nitapiga. Hapana, usikuwe na wasiwasi. Kile ambacho unafaa kuwe na imani nayo ni neno la Mungu na kujitayarisha uweze kusimama vita kuu. Sasa watoto wengi watapumzika, na sio watoto tu. Angalia pia dot 2, hiyo hiyo LDE 255.2 inasema it is not always safe to ask for unconditional. Inasema it is not always safe to ask for unconditional healing. Quotation inasema he knows whether or not those for whom petition are offered would be able to endure the trial and test that would come upon them if they lived. Ili watu anaonyeshwa, anaambiwa kwanza tusiulize ulize afya zetu zitakuwaje kipindi hiko cha shida ama kipindi cha shida. Hapana, nasema tusiulize tena. Anasema Mungu anajua ni akina nani ambao watasimama kipindi cha trial, kipindi cha mateso. Na anasema pia, anasema he know the end from the beginning. Many will be laid away to sleep before the fury ordeal of the time of trouble shall come upon our world. Anasema many will be laid away to sleep before the fury ordeal of the time of trouble shall come upon our world. Nasema wengi watalala. Kwa hivyo tutazika watoto na kuna watu wazima pia tutawazika. Maana roho ya unabii nasema Mungu anajua tangia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo ataangalia aone Kimani, wewe hizi vita hautawezana. Kidogo kidogo unastukiwa umelala na umeenda hivyo. Familia itaomboleza, utastukia mzee alilala na watoto wake. Mungu alikuwa ameangalia akaona huyu hataweza kusimama kipindi cha mateso, tawapumzisha. Taona hawa watu wangu kweli wameepukana na mafundisho ya uongo, wamejikusanya kwenye kikundi ambacho kinaitwa Remnant, wametafuta ukweli, wamekuwa na bidii. Kwa hivyo hawa watu sitaki washindwe mbele. Mungu ataruhusu watoto wapumzike na hawa watu wapumzike. Na Isaya alionyeshwa katika kitabu cha Isaya, angalia 26 verse 20. Isaya 26 verse 20. Isaya 26 verse 20 inasema hivi. Angalia, Mungu atawaita, atawaambia njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ukajifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kumbe hata Isaya alijua ghadhabu inakuja. 26 verse 20. Mungu atawaita na waambia njooni, nimeona mmekubali kweli, mmesimamia kweli, mmetoka katika foreign churches, hamjaungana na mwanamke kahaba wala mafundisho yake, hamjakunywa katika kikombe cha washarati wake. Basi sitaki mshindwe vita za mbele, njooni. Kisha anasema ingia kwa vyumba vyako, funga mlango hadi ghadhabu itakapopita. Ni ghadhabu ya kipindi gani? Ghadhabu inayozungumziwa pale ni ghadhabu ya Sunday law. Watalala, Mungu atawapumzisha. Ndio nikasema ya kwamba ni makosa saa hii kujiita wewe ni 144 na hatujaanza vita, ghadhabu ijaanza. Ni makosa, ni makosa tena makubwa, tena ni kudanganya watu. Unaweza sema leo ama nikasema leo mimi ni 144, kisha ikafika wakati huo before Sunday law itangaze nikufe. So unaona nitakuwa nimefanya maandiko na roho ya unabii kuwa ya uongo. Maana roho ya unabii nasema living saint ni watu ambao hawatakufa, na mimi tayari nimejitangaza ni mmoja wao, alafu ifike kesho nikufe. Wao nitakuwa nimekosea Mungu? Living saint hawaonji mauti. Na mchujo itakuja, na mchujo ilishaanza. Mchujo inaondoa watu kwenye mafundisho ya uongo. Alafu tunapoendelea, kabla mnyama hajasimamishwa, kuna watu ambao watalala, ambao Mungu aliwapenda kwa sababu ya jitihada zao, kwa sababu ya kutetea kweli. Lakini Mungu anaona mbele, anaona hao watu mapigo ambayo yanakuja Na vita ambazo zinakuja hawataweza. Na anasema kwa sababu wameitunza imani, wacha walale, wapumzike. Isaya anasema njooni. Aliona Mungu akiwaita, akiwaambia njooni, ingia ndani ya vyumba vyako, funga mlango kidogo hadi ghadhabu itakapopita. Kwa hivyo watu wasikutishe ati mimi ni 144. Wewe ghadhabu haijafika. Hold on, ngojea, ngojea. Kwa hivyo wengi watalala, wengi watalala. Kwa hivyo wale ambao hawatalala, sasa hao ndio wanaweza jielewa ya kwamba oh, kumbe 144 ndio sisi. Hivyo ndio maandiko yalivyo na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo saa hii usijipige kifua, usijipige kifua useme mimi ni 144. Hapana, hiyo ni siri ya Mungu. Mungu ndiye anajua wewe ama mimi nitakuwa baadhi ama miongoni mwa hao 144, lakini mimi sijui. Na Mungu amesema katika maandiko, amesema katika, hebu tusome GC 4, tusome GC Great Controversy 343.2. Kuna kitu Mungu anatuambia hapa. Mungu ametuficha ni nini itafanyika kesho. Na hizo vita tumeelewa ya kwamba ni vita ambazo wale ambao watashinda ni 144. Hivyo ndio tumeambiwa. Lakini hatujaambiwa ni nani au ni kikundi gani. Hapana. Sasa leo kuna kikundi kinasema ndio sisi. Leo kuna watu wanasema ndio mimi. Hapana. Mungu ndiye anajua ni nani atakayesimama katika vita na kumshinda mnyama. Na hawa wakufi watakuwa hai. Angalia vile Roho Nabii inasisitiza, inasema ya kwamba Great Controversy, pambano kuu 343.2. Lakini hakuna hata mtu ameheshimiwa vipi na mbingu ambaye amewahi kupata ufahamu kamili wa mpango mkuu wa ukombozi, hata kwa ufahamu kamili wa kusudi la kimungu katika kazi kwa watu wake mwenyewe. Wanadamu hawamuelewi kikamilifu kile ambacho Mungu ameyatimiza kwa kazi ambayo amewapa kufanya. Hawaelewi katika mienendo yake yote. Hawaelewi katika mienendo yake yote. Kwa hivyo kuna vitu Mungu hawezi akawaambia wazi wazi zote, hapana. Kuna vitu zingine anajiwekea kama akiba. Maana najua akiambia mwanadamu wewe utakuwa 144, utaanza kujipiga kifua useme na unajua mimi ndio 144, kwa hivyo nisikilize nikikwambia. Wataanza, Mungu alijua, akaficha. Akaficha. Na Roho Nabii anasema hakuna mwanadamu amewahi elewa kabisa vile Mungu anavyofanya kazi na vile Mungu atakavyomaliza kazi. Inasema GC 343.2, but no man, however honored of heaven, has ever attained to a full understanding of the great plan of redemption, or even to a perfect appreciation of the divine purpose in the work for his own time. Men do not fully understand what God will accomplish. Hatuwezi tukaelewa vile Mungu atamaliza kazi, hatuwezi tukaelewa. Kwa hivyo hata hao 144 sasa hatuwezi tukaelewa ni akina nani. Hiyo ni siri ya Mungu. Mungu ndiye anajua kama ni wewe ama ni mimi. Kwa hivyo watu wawache kujipiga vifua na kudanganya watu. Kujeni kwa hii kikundi, unajua hii kikundi ndio 144. Wewe usidanganyike mpendwa. Haya, si Mungu amesema hivyo? Hakuna mwenye atajua vile Mungu ata accomplish ya kazi. Kazi. Na hiyo kazi ambayo inazungumziwa hapo ya kuisha kipindi cha mwisho, lazima 144 wakuwe pale. Kwa hivyo Mungu anasema wanadamu hawajafunuliwa. Kwa hivyo hiyo ni siri ya Mungu vile kazi itamalizika kipindi cha mwisho. 144 watakaposimama, Mungu ndiye anajua ni akina nani. Ndio naona Ellen White pia naye alisema katika kitabu cha Maranatha, angalia about 144, who are they? Angalia. Anasema Maranatha 241.9, anasema let us strive with all the power that God has given. Inasema wacha tung'ang'ane na nguvu zote ambazo Mungu ametupatia to be among the 144, ili tupatikane mojawapo wa 144. Let us strive. Kwa hivyo saa hii kipindi chetu Kuanzia wakati tumepata ujumbe ni kustrive. After striving, Mungu ataselect, atajua ni nani atakuwa 144. Hiyo ndio vile Ellen White anashauri. Kwa hivyo saa hii mtu asikusutue. Basi naamini ya kwamba tunaendelea vyema na kuna vitu ambazo tumeweza kuzielewa elewa about 144,000, na tunashukuru sana Mungu kwa kunisaidia kuelewa hivi. Naamini ya kwamba nao naendelea kufunguka macho kiasi. Kwa hivyo usidanganyike mpenzi msikilizaji. Tunaendelea na presentation yetu. Tayari tumeelewa Living Saint ama 144,000 ni watu ambao wanakuwa selected kipindi cha mwisho kupigana na yule mnyama, na hawa watu hawakufi. Na roho ya nabii inatuambia pia kwenye kitabu cha Maranatha 287.2, unaweza ukasoma .2 na .3 na .4. Angalia, angalia, anatuambia hiyo kikosi cha 144,000 watasikia nini na nini ita happen kwao. Angalia Maranatha 287.2.3 and .4 nasema, the voice of God is heard from heaven, sauti ya Mungu inasikika mbinguni, declaring the day and hour of Jesus coming and delivering everlasting covenant to his people. Roho ya nabii nasema hawa watasikia sauti ama sauti ya Mungu itasikika mbinguni, na sauti hiyo itasikika ikitangaza siku ambayo Kristo atakuja, na pia sauti hiyo itasikika ikitangaza ahadi ya Mungu kwa watu wake. Alafu like peals of loudest thunder eastward rolling through the earth, na sauti hiyo itakuja kama ngurumo katika duniani. Sasa sikiliza vile inaendelea kusema, he spoke one sentence and then paused while the words were rolling through the earth. Sauti hiyo iliposikika aliongea sentensi moja, na wakati sauti hiyo ilipokuwa ikipita ama ikisikika duniani, inasema the Israel of God stood with their eye fixed upward. Waisraeli wa Mungu walisimama macho yao ikiwa imeelekea mbinguni, listening to the word as they come from mouth of Jehovah, wakisikiliza maneno ambayo yalikuwa yakitoka katika kinywa cha Yehova. At the end of every sentence the saint shouted glory hallelujah. Na mwisho wa sentensi ya maneno ya Mungu kusikiwa ama maneno ya Mungu ilipokuwa inasikika duniani, the living saint ama the saint of God ambao wameitwa the Israel of God. Ndio nikawa na presentation ambayo pale ilikuwa inasema Waisraeli ndio wataingia mbinguni. Lazima ukubali kuwa Mwisraeli wa kiroho. The Israel of God walielewa na wakasema ya kwamba utukufu mrudie Mungu. At the end of sentence the saints shouted glory hallelujah. Alafu inaendelea inasema the living saints 144 in number. The living saint, yani watakatifu ambayo wako hai. Ndio nikasema ya kwamba living saint ama 144 hakuna mmoja ambaye amekufa. Hapana, ni wako hai wote, walikuwa selected among the remnant. Alafu inaendelea inasema tena in number, the living saint in number 144 number knew and understand the voice, walielewa sauti, while the wicked thought it was thunder and on earthquake and an earthquake. Lakini waovu walifikiria ya kwamba ni ngurumo na matetemeko ya nchi, walifikiria hivyo. Kumbe haikuwa ngurumo wala haikuwa ni earthquake. Ni Mungu alikuwa anaongea, na wale walioelewa 144,000 walielewa hiyo sauti, na sauti hiyo ilikuwa inatangaza agano la Mungu na siku ya kuja kwa Kristo.
Sasa wakati 144,000 wanasikia hiyo sauti, roho ya nabii inatuambia hivi, angalia. Angalia. Roho ya nabii inatuambia hivi. Tutasoma kitabu kinaitwa 4SP. 4SP 4SP 454.1. Angalia pia. Sio hawa 144 peke yao watakaosikia ahadi ya Mungu ama siku ya kuja kwa Kristo. Hapana. Kuna wengine ambao watafufuliwa. Na nafikiri hilo litakuwa ni kama pigo la saba ama kama sijakosea la saba ama la sita. Wakati ngurume itakuwa duniani, kuna makaburi yatafunguka. Na hiyo ndio inaitwa kama special resurrection. Makaburi yatafunuka. Angalia 4SP 454.1 inasema, grave are open and many of them that sleep in the dust of the earth. Kwa hivyo wakati hiyo sauti ilisikika, si ya kwamba 144 peke yao ndio walisikia, hapana. Kuna makaburi pia yatafunguka. Inasema graves are open, makaburi yatafunguka na wengi waliolala katika mavumbi wataamuka, wengine katika kupata uzima wa milele, everlasting life, and some to shame and everlasting contempt, wengine katika aibu ya milele. Alafu quotation inasema all who have died in faith under the third angel's message came forth from the tomb glorified to hear God's covenant of peace with those who have kept his law. Kwa hivyo watafufuliwa wale waliokufa kuanzia ujumbe wa malaika watatu, watafufuliwa pia nao, maana walikufa wakiwa na ahadi ya kuja kwa Kristo. Kwa hivyo pia watafufuliwa waungane na hawa 144,000 kusikia siku ya Bwana wao na kusikia covenant ama agano la Mungu. Kwa hivyo wataungana na wao. Na ieleweke vizuri, si ya kwamba wale waliokufa kwa chini ya ujumbe wa malaika watatu watafufuliwa wakamilishe hesabu ya 144. Hapana, sio hivyo. Hawa watafufuka waungane na 144, na kenye kimesababisha wafufuliwe ni pia nao wahusike kusikia sauti ya Mungu wao ya kuja kwa Kristo na ahadi ya Mungu. Sasa swali, ujumbe wa malaika watatu ulianza lini? Maana hapo ndio kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake wa 6 tunafaa tuielewe vizuri. Malaika wa kwanza, malaika wa pili na watatu. Ujumbe wa malaika watatu ulianzia wapi? Ili tuelewe ujumbe wa malaika watatu lazima tuelewe Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Sasa mpenzi msikilizaji, mwaka wa 1798 ndio ujumbe wa malaika wa kwanza ulihubiriwa na group ya Millerite Movement. 1798 ujumbe wa First Angel's Message ukahubiriwa na Millerite Movement. Ujumbe wa pili ulihubiriwa mwaka wa 1842. 1842 ujumbe wa malaika wa pili. Kisha ujumbe wa malaika wa tatu ulianza kuhubiriwa 1848. 1848. Na roho ya unabii inasema those who have died under the third angel's message came forth. Nasema hivi, wale waliokufa chini ya ujumbe wa malaika watatu 1848 watafufuka waungane na hawa 144,000 kusikia siku ya kuja kwa Bwana wao na kusikia agano la Mungu. Kwa hivyo mpendwa, usidanganyike kuhusiana na topic ya 144,000. Tumeelewa ni akina nani, na kuanzia hapo nafikiri ya kwamba kuna kitu umejifundisha. Tunapoendelea na mapresentation tofauti tofauti, muendelee pia kutusupport na kusubscribe, like na comment na kushare ujumbe huu wafikie wengi. Mungu awabariki sana. Hiyo ndio the last part ya the presentation yetu ya The Living Saint ambayo tulianza nayo. Tuko na first part, Second part and third part. This is the third part and the last one. Sasa hivyo ndivyo roho ya unabii imeeleza kuhusiana na 144 na vile Biblia imeweka wazi. Kwa hivyo mtu asiwa enjoy ama asiwadanganye. Na tutaendelea kujifundisha mengi. Tutakuwa tunatoa ukweli kuhusiana na kipindi chetu na kuwaweka watu, kuwaoni watu waweze kuepukana na mafundisho ya uongo. Maana tunaishi kipindi ambacho uongo imekuwa mingi. Kwa hivyo lazima tukue macho. Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema tunapojiandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo, na pia ninapojiandaa kuwapatia fundisho lingine. Usikose subscribe na ushare ujumbe huu. May God bless you and I love you so much.